Tutakwenda kitanda kwa kitanda, uvungu kwa uvungu, nyumba kwa nyumba, kusaka watoto ambao hawajafika sekondari. Na hivi ninavyotoa kauli hii ni ya wilaya nzima ya Muleba. Wasijaribu serikali. Majengo haya yaliyojengwa ni kwa ajili ya watoto wetu hawa. Majengo haya yaliyojengwa, Mheshimiwa Rais anaajiri walimu ili wanafunzi hawa waweze kufundishwa. Tupo hapa sisi tumesoma, tumesomeshwa, na ndio maana hawa nao wasome, ndio wenye kuchukua nafasi hizi tulizonazo sie. Haya yanavyoonekana tunataka yadumu. Sio leo tumepata fedha hizi tena tuanze kuhangaika kutoa fedha nyingine kwa ajili ya ukarabati wa majengo haya. Majengo haya yamejengwa kwa viwango, yamepakwa rangi ya viwango. Ni wajibu wetu sisi walimu, ni wajibu wetu wanafunzi, ni wajibu wetu kama wazazi kuhakikisha kwamba shule hii miundombinu yake, kama alivyosema Kaimu Dedi, miundombinu yake inaendelea kung'ara kama inavyoonekana leo. Watunze miundombinu hii. Hakuna nyewe watoto mna utaratibu wa unakwenda kule unachora alikuwepo sijui nani. Wewe kazi yako kusoma darasani, kaandike kwenye ubao darasani. Unataka kujifunza kuandika, andika kwenye ubao, usiende kuandika kwenye kuta zetu. Na hapa tutakuja kila mara inavyowezekana. Hapa ni jirani sana, hapa ni nyumbani sana, lakini sisi hatuna umbali wowote, hata Burigi tunafika kwa sababu mafuta na magari anayetoa ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Maana hata jamii ilisimamia vizuri shule. Hakuna mtu yoyote au fundi yoyote ambaye angeiba mfuko wa simenti mwananchi akamuona akapona. Kwa hiyo wananchi hawa walijitahidi kusimamia mpaka kuna kijana mmoja aliiba kidogo kachokaa kadogo, lakini mwanamama alimkamata njiani akiwa anaelekea kule na ile chokaa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anasema hivyo. Jana juzi, nafikiri wiki iliyopita nilikuwa pale, mama mmoja akanikuta pale, alipoangalia majengo haya aliniambia, hivi naota au ndo utaratibu? Nikamwambia ni majengo ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya shule ya sekondari ya Kashemia.